Tunataka.
Now, Deputy President Rigathi Gachagua this morning attended a church service in Meru County. Let's just listen in to what he had to say earlier on.
Wanalipa wakulima before the 5th of every month. And I really want to invite other societies to emulate watu hapa Meru. So Bishop, mimi sina maneno mengi, mimi nimeshukuru sana kwa maombi. Please continue praying for our country. Let us pray for our president, let us pray for the government, let us pray for our leaders. It is my hope that sanity will prevail. We tone down on politics of division, siasa ya kumalizana, siasa ya vurugu. Tufanyie watu ya Kenya kazi, kwa sababu tulichaguliwa miaka 2 peke yake na hatujafanya ile kazi ambayo wananchi wanatarajia tufanye. Tungetaka tuombe tupunguze maneno mingi, zote tushikane, tufanyie Wakenya kazi, kwa sababu hawa Wakenya walituchagua wakiwa na matumaini makubwa sana, na hawakutuchagua tupigane, turumbane, tupanganie, tukuwe na maneno ambayo haifai. That is my prayer. And as we do whatever we are doing in the political space, it is my prayer that we should always respect the will of the people. The will of the people is supreme. Elections were done. President and I were elected on the joint ticket for 5 years, and that is the will of the people.
Moving on, a family in